Bishop Pius Ikongo ni mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa midomoni mwa watu sasa kutokana na tukio la yeye kutekwa. Ametekwa Kiboroloni kwa Alfonsi kanisani mwezi wa kwanza mwaka 2018 na kutupwa KDC nje ya kuingia ikulu ndogo ya mjini Moshi. Tukio la Askofu Pius Ikongo kutekwa na watu wenye silaha aina ya bastola wakiwa na magari mawili na kufunikwa na kitambaa chenye sumu na kupata madhara makubwa mwilini mwake ikiwemo ngozi yake kuharibika. Kinachoumiza ni kutokamatwa wala kuhojiwa kwa watesi wake licha ya kuwatambua na kuwataja kwa majina katika maelezo yake polisi tangu mwaka 2018. Kwa maelezo yake ametumia zaidi ya milioni 170 kujitibu Afrika Kusini, Kenya, Muhimbili pamoja na hospitali ya KCMC kwa mwaka mmoja na nusu mpaka sasa. Askofu huyu ameoa kwenye familia ya Nyerere na anaishi na familia yake eneo la Mwanga mkoani Kilimanjaro. Wiki moja mpaka sasa tangu Global TV ilipofanya naye mahojiano na kupelekea swala lake kujulikana upya kwa watu wengi na mpaka viongozi. Leo pia tumefunga safari kwa zaidi ya kilomita 57 mpaka nyumbani kwa Askofu Ikongo ambapo ametueleza mafanikio ya mahojiano yale na mategemeo yake baadaye.
Matokeo ya ile habari ni kwamba kilichokuja kutokea ni kwamba niliona utekelezaji. Unajua mwanzoni kabisa kama ulinimaki vizuri, wakati nahojiwa nilikuwa sina imani kabisa, nilishapoteza imani yangu na jeshi la polisi. Lakini baada tu ya kurusha zile habari Global TV zikajulikana na serikali nimeona imeanza kufuatilia. Niseme tu kwanza ninachoweza kusema kwa sasa kilichojitokea, cha kwanza naweza nikasema ni shukurani. Cha kwanza ningeweza nikasema ni shukurani kwa sababu nimeona kazi inatendeka. Kwanza moja nishukuru Global TV, nishukuru sana, pamoja na kwamba nilikuwa mara ya kwanza na wakwepa kwepa sana wakati mnanifuatilia, na hata ile lugha niliyotumia mnanusa kama mbwa ile lugha niliitumia, lakini kwa sasa hivi naweza nikasema nawashukuru sana kwa sababu habari zile zile dunia nzima nimekuwa nikipigiwa simu mpaka Marekani, mpaka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nashukuru sana Global TV. Lakini pia sitaacha kushukuru serikali kupitia ofisi ya Rais. Serikali hii inaongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa hatua kubwa ambazo zimechukuliwa sasa hivi. Kwa naishukuru sana serikali, hasa ofisi ya Rais ambayo nilipeleka malalamiko yangu baada ya kuona kama sitendewi haki. Nilipeleka malalamiko yangu kwenye ofisi ya Rais, lakini kwa kweli kwa sasa hivi imani yangu imeanza kurudi baada ya kuona utekelezaji unavyofanyika sasa hivi, wanafuatilia sana. Pia namshukuru sana waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Simbachawene. Kwa kweli waziri nilipompelekea malalamiko yangu, na yeye mwenyewe aliongea na mimi kwa simu na pia aliongea na mimi kwa message na kuniahidi kwamba kwa kweli askofu, swala lako sasa nitalifanyia kazi. Kwa kweli namshukuru sana, namshukuru sana na Mungu ambariki. Lakini sitaacha pia kumshukuru IGP pamoja na DCI. Hawa wote nilikuwa niliwapa taarifa, na taarifa zangu zote zilikuwa ni kwamba zilikuwa na mashaka kwamba bado sina imani na jeshi la polisi. Lakini kwa sasa kulingana na mambo yaliyofanyika baada ya nyie kurusha tu matangazo hayo, kutoa taarifa hiyo, nilipigiwa simu na RPC wa mkoa wa Kilimanjaro na RCO naye alinipigia wa mkoa wa Kilimanjaro. Waliniita ofisini kwao tarehe 21, tulikaa nao toka saa 2:30 kama saa 3 mpaka karibu saa 11. Kwa kweli namshukuru sana RPC wa mkoa wa Kilimanjaro pamoja na RCO. Yani wamenirudishia imani. Imani kabisa yangu. Nilikuwa sina imani kabisa kwamba jeshi la polisi linaweza kunisaidia. Lakini sasa kulingana na zile hatua wamezichukua RPC wa mkoa wa Kilimanjaro pamoja na RCO, kwa kweli, na hawa ni wageni, sio wale wa kwanza waliokuwepo. Yani hawa ni wageni wote. RPC pamoja na RCO Nimeona ni watu maana tulikuwa tufahamiani, wao ndio wamenipigia simu, nimeenda ofisini kwao, tumeshinda kwao mpaka saa 11. Wamechukua hatua nyingi ambazo nimezipenda sana. Kwanza wameenda kwenye eneo la tukio, mahali ambapo gari yangu ilivunjwa kwenye hoteli ya Minja, wameenda pale, wameona mahali nilipopaki gari. Hiyo ni hatua tofauti kabisa kwa RPC pamoja na RCO na askari wake walikuwa kama wawili hivi. Alafu tumeenda eneo la kanisa mahali nilipotekewa, wakaangalia pale kanisani nilipotekewa. Lakini pia haikutosha, tukaenda maeneo niliyotupwa ambapo ni karibu na Ikulu ndogo ya Moshi.
Awali Askofu Ikongo alionekana kutokuwa na imani na jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro kwa namna ambavyo walishindwa kushughulikia swala hili, ikiwa ni pamoja na baadhi ya nyaraka za kesi hiyo pamoja na maelezo ya awali ya usio kutekwa kwake alizotoa polisi kupotea, lakini sasa anaonekana kuwa na imani na jeshi hilo, na tukataka kujua ni je, nini kimempa matumaini na kurudisha imani yake kwa jeshi hilo.
Kwanza kilichonifanya nikose imani na jeshi la polisi ni kwamba lile tukio la kwanza lilipotokea niliandika maelezo, na baada ya kuandika maelezo na kila kitu, lakini yale maelezo yote yalipotea, yakawa hayapatikani tena, na yakasababisha mwanasheria mwenyewe, nilipoenda kuuliza mwanasheria wa serikali akanambia kwamba faili waliloletewa na polisi lilikuwa na maelezo yangu na ya mtuhumiwa tu ambaye alikuwa amewekwa ndani. Kwa hiyo alikuwa na vielelezo vingine, marisiti na vitu, vielelezo vyote ambavyo nilikuwa nimewapatia polisi vilikuwa havikupelekwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali, na ndio ikamfanya mwanasheria mkuu wa serikali kuamua kufanya nini, kuifuta ile kesi au kuachia na watuhumiwa. Kwa hilo lilinifanya nikose imani na jeshi la polisi. Lakini pia wakati nilipokuja kutekwa, nilipokwenda kutoa taarifa polisi baada ya kupata ufahamu, wale walioniokota na kunipeleka pale polisi, polisi wale niliowakuta waliniambia kwa sababu kuna kesi na unaowatuhumu ni wale wale intelligence security, wale watu wa kampuni ndio unawatuhumu hao, basi hakuna haja ya kuandika maelezo mengine. Kwa hiyo wakaniambia pale hakuna shida na nini. Kwa hiyo nikatulia mpaka siku nilipokuwa nimekuja kuzidiwa sana. Unaona, imepita karibu mwaka mzima, karibu miezi mingapi, ndio waliposikia kwamba huyu mtu anaweza kufa wakati wowote, ndio OCD akatuma nije niandikiwe maelezo nyumbani nikiwa kitandani. Kwa sasa kutoka hapo hakuna hatua iliyochukuliwa, hakuna aliyewahi kuhojiwa, hakuna chochote kilichochukuliwa. Yaani hata hizo hatua za kwenda maeneo ya tukio, wa kwanza kufanya ni RPC na RCO. Hawa wa sasa ndio wamefanya juzi. Unaona? Kwa hiyo naona nilikosa imani nao, lakini pia zaidi wale watu walioniteka kama nilivyosema ninawafahamu. Kwa nini nawafahamu? Nawafahamu kwa sababu ni kundi lililokuja kutoka Arusha, ndani lina askari wa jeshi wastaafu, ndani lina polisi, alafu watu wao wamepewa namba zangu mimi na OCS wa kituo. Kwa hiyo nikaona kwamba hao watu wamekuja na OCS ananiambia wewe ongea nao. Alafu naongea nao kwamba wananilipa mali zangu. Naongea nao, nawapa historia, namaliza, wanainuka wanaondoka. Sasa nilipokuja kutekwa nikawaona wawili kati ya wale watu karibu 9-10 tulikuwa tumekaa nao kikao. Sijalaumu jeshi la polisi, hata pamoja na kukosa imani na jeshi la polisi mkoa. Nilisema tu kwamba wamepoteza sifa za kushughulikia tatizo langu kwa sababu hizo nilizozitaja. Lakini mimi sijalilaumu jeshi la polisi, isipokuwa nimelaumu polisi watatu kwa majina yao. Na hawa ingekuwa ni RPC huyu na RCO huyu ndio tulikuwa nao tangu mwanzo, ungekuta hata wamewahoji na kuwauliza wale watu ni kina nani, mliwapa namba, ungekuta hata wale watu wameshakamatwa. Unaona? Kwa hiyo sasa hawa wa sasa wamenirudishia imani na ninajua swala langu linaenda vizuri.
Askofu Ikongo anakanusha kuwa hana ugomvi wala chuki na jeshi la polisi.
Mimi sikuwa na ugomvi binafsi na mtu yoyote isipokuwa kampuni ya Intelligence Security. Wao ndio waliokuwa wamehusika kuniibia vifaa vyangu ndani ya gari. Kwa hiyo kulikuwa na kesi inaendelea, kwa sababu hata watekaji waliponiteka waliniambia usifuatilie, kwa nini unafuatilia kesi ambayo tayari polisi wameshaifuta? Yaani imeshafutwa. Kwa Sababu ile kesi imetoka toka 2017 mpaka nakuja 2018 nakuja kutekwa. Ina maana kwamba hapa imepita mwaka mzima, kesi haijaenda mahakamani, kesi haijashughulikiwa, watuhumiwa hawajahojiwa wala nini. Na hapo kumeshatokea matisho mengi, na kila kukitokea matisho, achana kufuatilia hii kesi, nilikuwa naenda kuripoti polisi. Wananiambia tu subiri. Naenda na ripoti, subiri. Kwa hiyo nilikuwa nimeripoti sana. Yaani polisi nilitembea sana. Na kama ulivyokuja wewe sasa hivi umekuja umetumia kilomita 57. Kuja na kurudi ni kilomita 114. Sasa kilomita 114 kila Jumatatu unaenda, kila Jumatatu unaenda. Kwa hiyo sikuwa na visa yoyote isipokuwa ile kampuni ya Minja na kampuni ya Intelligence Security. Hao walikuwa wanapambana ile kesi isiende mahakamani.
Askofu Ikongo anadai pamoja na mambo mengi ambayo ametueleza, lakini pamoja na kuandika maelezo kwa jeshi la polisi, kukutana na viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo waziri wa mambo ya ndani, lakini ana siri kubwa ambayo hawezi kumwambia mtu awaye yeyote zaidi ya Rais Dr. John Magufuli.
Lakini la mwisho katika jambo hili lote, nina jambo moja ambalo ni la siri sana katika mambo haya yote. Naongea na viongozi wote, lakini nina jambo ambalo kuhusu utekaji huu, nina jambo ambalo ni la siri sana na siwezi kumwambia binadamu yoyote zaidi ya Mheshimiwa Rais. Kwa mimi ningemuomba tu Mheshimiwa Rais, anapopata habari hizi anipe tu kibali niweze kuonana naye, nimueleze ni nini ambacho kimefichika juu ya mambo haya ya utekaji. Nimewaambia mambo mengi sana, lakini hilo kama nilivyotokea kusema toka mwanzo mliponihoji Dodoma, hata nilipokuwa naongea na baadhi ya viongozi sijaweza kumwambia, hata waziri wa mambo ya ndani siwezi kumwambia, hata nani siwezi kumwambia, lakini Mheshimiwa Rais nitamueleza kwa sababu ni siri kubwa. Ni siri kubwa. Kama nikishasema ni siri kubwa, maana yake ni kubwa kweli. Kama haya yote ninayasema mpaka nataja watu, nasema najulikana ni siri, basi nina siri kubwa katika hili ambayo siwezi kumwambia mtu yoyote zaidi ya Mheshimiwa Rais.
Askofu Ikongo anatumia dawa mbalimbali ambazo ameandikiwa na madaktari na bado anahudhuria hospitali mbalimbali kufanya juhudi za kurejesha afya yake ikiwa ni pamoja na uimara wa ngozi, lakini pia ameomba msaada kwa Watanzania na raia wema kumchangia, kwani anatumia gharama kubwa zaidi katika ununuzi wa dawa.
Sasa hivi dawa ninazotumia ni very expensive, ni ghali sana. Kama nilivyosema kwamba dawa hizi, hiyo moja inauzwa dola 1400, hii nyingine dola 510. Sasa hivi kupata hizo hela, na hata juzi nimerudi tena hospitali KCMC, wameniambia kwamba niendelee kuzitumia. Sasa unakuta unanunua dawa za dola 1400 unatumia siku 15 zimeisha. Unanunua tena unatumia, ndio zinarudisha ngozi na nini, yani ngozi yangu inarudi sasa kupitia haya madawa. Yaani nakuwa naishi kama kuku wa kienyeji. Kwa hiyo ninachoomba ni msaada wa fedha kwa ajili ya kununua dawa. Hilo tu ndio ningeomba. Iwe ni viongozi wa serikali wakiweza kunisaidia. Ni kweli mimi nimepambana mwenyewe ndani ya miaka. Kwa mtu angependa kunisaidia, nina namba 0752558069. 0752558069. Hiyo ni namba ya M-Pesa. Lakini pia kuna namba nyingine ambayo ni ya mke wangu, ni 0757 82 84 92.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.